Mbalimbali yote 26. Vile vile tunao wadhamini. Hawa wote wanao wajibu wa kulipeleka baraza hili mbele. Kila mmoja ajue anao wajibu wa kulipeleka hili baraza mbele, wala sio jukumu la mtu mmoja kulipeleka baraza mbele. Kila mmoja aone kwamba tayari yeye anahitajika afanye juhudi ya kila namna, ahakikishe kwa mbinu zake, kwa weledi alionao, hikma na busara, anahakikisha kuwa na uchungu wa baraza na anahakikisha kwamba baraza halipati dosari ya namna yote. Juhudi hizi zitatuletea mafanikio makubwa. Leo msemaji anatuambia juu ya juhudi, alisema aljiddu yudhni kulla amrin shasi, jitihada, kujipinda kunakurubisha kila jambo lililokuwa mbali. Tukitaka sisi tufanikiwe, basi lazima tulete juhudi. Aljiddu yaftahu kulla babin mughlaq, juhudi, kujipinda, kujitahidi katika mambo, mtu kasimama katika jambo hilo, basi hilo la juhudi linafungua kila mlango uliofungwa. Na tufungueni milango iliyofungwa kwa kuwatumikia Waislamu wa Tanzania na kuutumikia Uislamu wenyewe. Lakini pia ninayo haki ya kuwapongeza vile vile kwa kazi ambayo mmeifanya ndani ya miaka hii mitano ambayo tumeweza kushirikiana kwa nguvu kubwa na kwa weledi, na hivyo ndivyo inavyotakiwa tuendelee na tujenge umoja kama alivyokuwa mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja alikuwa pamoja na masahaba zake katika vita fulani, lakini chakula kikawa kichache na wakasumbuka sana, hawakuweza kupata mbinu za kupata chakula kile. Kila mmoja ana kitu chake kilichokuwa kichache. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha wale masahaba, kila mmoja kwanza ikatandikwa shuka, ikatandikwa kishali, kisha akaamrishwa kila mmoja mwenye tumba moja ya tende aje aweke katika kile kishali. Basi masahaba wakajikusanya, kila ambaye ana tumba moja, mbili au tatu anapeleka katika kile kishali, zikakusanywa zote kwa wakati mmoja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, haya, mwenye kipande cha mkate naye. Wale ambao wana kipande cha mkate walichokifuga, kuna watu wengine wanakula kwa kufunyiza hivi, nakula kidogo unaweka, unakula kidogo unaweka. Akamwambia hata hicho ulichofunyiza lete uweke katika kishali hiki. Wakaleta wote tende walizonazo, mwenye tumba mbili tatu na mwenye kipande kidogo cha mkate, wakaweka katika kile kishali. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha, haya tuleni kwa pamoja. Wakaja wote wakala kwa pamoja. Lakini Mtume anasema akalu wa hum mustamtiun, wamekula hali ya kuwa wanastarehe kabisa, wanaona raha. Chakula ni kidogo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya mbinu hiyo wakakusanyika mahali pamoja. Hii ilikuwa ni falsafa ya kutaka kujenga umoja na mshikamano na masikilizano na kushirikiana, na hicho hicho mlichonacho mnaweza mkakitumia vizuri. Kwa hiyo wakafanya hivyo, wakala hali ya kuwa wamestarehe na wamefurahi kweli kweli. Hivyo hivyo katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na sisi tuangalie falsafa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujikusanye pamoja, liwe jambo letu ni moja, tufanye mambo kwa pamoja, na hakuna haja ya kukhtalifiana katika jambo lolote. Na tukumbuke kwamba Waislamu wa Tanzania ambao sisi ndio kioo chao na ndio muhimili mkubwa, wanatutazama kuona kwamba tunaweza kuufikisha wapi Uislamu. Lakini nimikumbushe kwamba baraza lilipata mitihani mikubwa huko nyuma, limepata mitihani mikubwa katika maeneo mbalimbali. Lilipata mitihani mikubwa kwanza katika eneo la kukubalika kwa watu. Kulitokea vikundi vingi, ima kwa tamaa zao au kwa fikra zao au kwa zile tumuhati walizokuwa nazo wao wenyewe, Wakalichafua baraza kwa kiwango kikubwa sana. Lakini vile vile ima kwa utendaji uliokuweko katika baraza. Utendaji ninapozungumza manake kwa nafasi hizi tulizo nazo sisi sote, ikawa hazikutumika vizuri, matokeo yake watu wakalikasirikia baraza, wakawa hawana hamu na baraza, likawa linasemwa vibaya. Na ndio maana mimi pamoja na nyinyi kwa ile slogan ambayo tumeieleza tangu mwanzo, tumeingia katika nafasi kila mmoja katika sisi ya jitambue, badilika, wacha mazoea, ilikuwa inalenga kusafisha baraza, kwamba itakapokuwa viongozi wa baraza wameshika hilo, hapana shaka baraza sasa litaongoka na litakuwa mbali na litakubalika. Tukajenga utaratibu wa kukusanya umoja na kujalia Waislamu wote kuwa ni wenzetu na sisi ndio viongozi wao, na wao watambue hilo kwamba sisi ni viongozi wao. Ili watambue sisi ni viongozi wao, lazima kuwe na utendaji bora. Tukafanya kazi kubwa sana ya kuwaelimisha, ya kuwafahamisha kwamba baraza sio hilo, baraza ni la watu wote, lakini hawawezi wakawa viongozi watu wote. Baraza ni la watu wote, lakini hawawezi wakawa wote ni viongozi wa baraza. Itakuwa ni baadhi yao tu ndio viongozi wa baraza, na Waislamu wakubali kwamba hao walioko katika uongozi ndio viongozi wenyewe. Si kila mtu unaweza ukapata kila jambo. Lazima ukubali kwamba una mkubwa wako na ukubali kwamba Uislamu wasemaje juu ya huyo mkubwa wako. Utaratibu ni upi? Utaratibu ni ule ule tu wa kusikia na kutii. Kwa hiyo tumejaribu kwenda na hilo katika miaka yote mitano kwa juhudi kubwa ya kufahamisha na kulitakasha baraza na watu waweze kulikubali baraza. Mpaka hapa tulipofika, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni sote kama wanavyosema watu wa tablighi, alhamdulillah. Sasa baraza linatamaniwa na kila mmoja. Sasa baraza linapendwa na kila mtu. Sasa baraza kila mmoja anapenda awe kiongozi wake, ili aje aoneshe juhudi alionayo huko nje, ndani, akiwa ndani ya baraza. Sasa wewe ulio ndani ya baraza, fanya kazi ya kuihami ile nafasi yako, fanya kazi ya kuihami, kwa sababu ya huu uzuri uliojitokeza katika baraza ambao unatamaniwa na watu walioko nje waingie waoneshe uhodari na usogora wa kuongoza. Wewe ihami nafasi yako. Asema wakun shujaan fi himal arin, iwa shujaa katika kuilinda nyumba yako, kuilinda heshima yako. Lazima uwe shujaa, wakubali kunyang'anywa nafasi ulionayo kwa sababu ya uvivu, kutotoa juhudi, kutofanya kazi yako kwa mujibu wa katiba ya baraza, kutofanya kazi yako kwa mujibu wa alkitabu wa sunna kama katiba inavyoeleza kwamba shughuli zetu zitakuwa zinapitia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na kwa mujibu wa katiba inavyoelekeza na machimbuko mengine ya kisheria. Ihami nafasi yako kwa kufanya kazi unazoelekezwa na viongozi wako. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu, nahimiza vile vile utiifu. Utiifu ni kitu muhimu sana kwetu sisi. Ikiwa kuna shekhe wa mkoa, basi ulio chini ya shekhe wa mkoa lazima umkubali shekhe yule, na hasa wenye viti na makatibu lazima mkubali kwamba kuna shekhe wa mkoa. Wenye viti na makatibu katika ngazi ya wilaya lazima wakubali kwamba kuna mashekhe wa wilaya. Anzilu nnasa manazilahum, hii ni dini. Hatuendi kwa fikra za watu, tunakwenda kwa namna dini inatufundisha nini, ndio tunavyokwenda. Na hata tukikhtalifiana katika rai, katika nini, lakini lazima tuhakikishe kwamba tunajenga baraza letu, tunajenga utiifu. As-sam'u wat-ta'a inakuwa ipo kwa sababu ndio tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndivyo alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na watu wa kwanza kuonesha mfano ni viongozi wa baraza. Lazima tuoneshe mfano kama viongozi wa baraza, kila mmoja kwa ngazi yake uoneshe mfano wa kusikilizana, wa kutiiana.
wa kuwa pamoja, tuhakikishe kwamba baraza letu tunaliweka mbele. Alafu kuna kitu tolerance wanaita Kiingereza hivi, kustahamiliana. Inapotokea ndani ya baraza, wanasema Waswahili, majembe yakikamba pamoja hayaachi kugongana. Ile majembe yale yakikaa mahala pamoja hayaachi kugongana. Ikitokea migongano, ndio ile ile iliyosomwa haya, farudduhu ila Allahi wa rasul. Sisi ni kuangalia tu tunajenga vipi mapatano baina yetu, usiwe na mikwaruzano baina ya mashekhe na wenye viti na makatibu. Wenye viti na makatibu ni watendaji, mashekhe ni viongozi, mashekhe ni viongozi. Sasa nyinyi watendaji lazima muwatii viongozi. Ala sabili almithal, iwe mwenyekiti ajione ni mkubwa zaidi kuliko mimi, ya lal ajab. Au katibu hapa akakimbia wapi sijui, naye ajione ni mkubwa. Sheikh Muhammad Khamisi huyu ajione ni mkubwa kuliko mimi. Hawa ni watendaji tu, hawezi kuwa mkubwa katika mimi. Mimi mufti brother, huwezi kuwa, lazima ujue kujua yako kuna kiongozi mkubwa, utiifu uwepo. Haya tunayosema ya miaka 25 alafu tunakwenda 5 5, miaka 5 katika masuala mbalimbali ya uchumi, elimu, haya yanahitaji utiifu, yanahitaji masikilizano, hayahitaji jambo jingine. Hata kama kuna makwaruzano ya namna gani juu ya kulipanga baraza, kutafuta mbinu ya kuliendesha, au hata ikhtilafu za mafuhumu ya kiilmu, kusitokee watu kufikia mahala mpaka tukawa tumegombana ndani ya baraza. Jambo hili hatulitaki kuonekana katika baraza. Lazima tuangalie wakale wetu wameendesha dini kiasi gani, hata katika migongano yao walikuwa wanafanyaje. Al-Imamu Shafi'i Muhammad ibn Idris Shafi'i rahmatullahi alayhi, mara moja alikinzana, aligombana, akakindana na mwanachuoni mwenzake mmoja juu ya masala ya kifiqhi ambayo ni masala fiqhia awiswa magumu. Wakakindana kwa muda mrefu mpaka sauti za kubishana zikawa zinatokeza nje, watu wanawasikia nje jinsi wanavyobishana na nini, mpaka mwenzake Imamu Shafi'i akapandisha pressure, wakatoka hali ya kuwa wamenuna, huyu kanuna, yule kanuna, lakini walipofika nje wakakubaliana. Akasema Imam Shafi'i kumwambia mwenzake, akamshika mkono akasema, ala yasihu an nakhtalifa wa nabqa ikhwana, yasihu an nakhtalifa wa nabqa ikhwana. Ehe, kuna sihi kukindana, lakini tubaki kuwa ndugu, tubaki kuwa ndugu. Kwa hiyo tuangalie wakale wetu wanawazuoni wakubwa kama hao na maisha yao katika kuuendesha Uislamu. Ndivyo inavyotakiwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania lichukue mwendo huo. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie tushike mwendo kama huo. Ilikuwa tuseme mengi, lakini wakati haututoshi.